Wanatumia vita kupunguza idadi ya watu duniani. Vita pia ni mpango mojawapo ya mataifa makubwa haya ya kibepari katika kudepopulate, yani kwa sababu wanaamini ulimwengu umejaa. Kwa kama ulimwengu umejaa, ni lazima watu waweze kupunguzwa. Kwa hiyo vita pia na vyenyewe vimekuwa ni sehemu ya kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa tunaona hata kinachoendelea sasa hivi kati ya vita vinavyoendelea pale Urusi na Ukraine ni mpango mkakati pia wa kitu kinaitwa New World Order. New World Order ni Illuminati. Illuminati ni Freemason kwa lugha rahisi, Freemason kwa lugha rahisi, ambayo sasa ni mpango mojawapo ya kupunguza idadi ya watu duniani kwa sababu wanadai watu wamekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukaona ndo maana Marekani sasa anaisapoti Ukraine pasina kujali maisha ya watu wanaokufa pale Ukraine. Anaisapoti Ukraine pasina kujali kwa sababu kulikuwa na vigezo na masharti ambavyo Urusi, nchi ya Urusi ingekuwa inavitaka hivyo vigezo kuwa hawa watu wa Ukraine waweze kuvifanya, lakini imeshindikana. Kwa hiyo mazungumzo ya amani yameshindikana kwa sababu kuongea yani wakiingia mezani kwa ajili ya kutengeneza amani kati ya Urusi na Ukraine, hiyo ni jambo ambalo sio zuri kwa Marekani. Kwa hiyo ndio maana unaona kwa bidii kabisa anasapoti Ukraine ili pale Ukraine watu vita viendelee kupiganwa pale pasina kujali maelfu ya watu wanaopoteza maisha kwa ajili ya vita. Kwa hiyo hilo ni mojawapo, lakini nimeongea hivi kwa sababu gani? Kwa sababu ukumbuke Urusi kama Urusi au Vladimir Putin, watu watakiwa waelewe, na watu wanaoanza kumlaumu kuwa Vladimir Putin ni mnyama ni nini, kwa sababu mna akili za kimagharibi. Lakini ukiwa na akili timamu ambayo imekaa sawa sawa na sawia kabisa, utagundua kuwa Urusi anapigana na Babylon system. Urusi anapigana na kundi la wahuni. Urusi au Vladimir Putin anapigana na kundi linalotaka kufanya ulimwengu uwe dunia moja, ili watu wote tuabudu Mungu mmoja, tuwe na fedha moja. Yani kuna wao katika hizo tawala zao za Freemason na vitu vya namna hiyo, wanaamini kuwa wanaweza hiyo asilimia ndogo ikatawala asilimia kubwa, yani kwa maana kwamba asilimia moja ambayo ni kundi hilo la Freemason likaweza kutawala ulimwengu mzima. Ni vitu ambavyo wanaamini. Ndio maana unakuta wanakuja na mpango wa New World Order. New World Order, tutakuwa na dini moja, tutakuwa na currency moja, tutakuwa na kiongozi mmoja atakayekuwa anaongea. Kwa wanaamini asilimia moja kuweza kutawala hii asilimia 99 majority. Kwa hiyo ndio maana iko hivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona Urusi sasa, kwa Urusi unaona jua hata hivi vyakula vya GMO haviruhusiwi. Vyakula vya GMO, genetically modified organism, vyakula vinavyotengenezewa maabara, kwa sababu Urusi wanaamini vyakula hivi ndivyo vinavyofanya watu mashoga wanatokea duniani, kwa sababu ni vyakula vilivyotengenezwa maabara ambavyo hujui wamewekea nini ndani. GMO ni vyakula vilivyoongezwa virutubisho, vinasaba vilivyoongezwa virutubisho, kwa tafsiri isiyokuwa rasmi sana ya Kiswahili. Kwa ni mambo ya msingi kuweza kuyaelewa, mambo ya msingi kuweza kuyajua. Nakumbuka mwaka 2015 TED Talk Show, ambapo ni kipindi huwa kiko kule Marekani. TED Talk Show waliwakutanisha matajiri wa dunia na watu maarufu, na katika hao matajiri alikuwepo Bill Gates, katika hao matajiri alikuwepo Elon Musk, katika hao matajiri alikuwepo Jack Ma ambaye ni tajiri namba moja kwa bara la Asia, na sasa hivi haruhusiwi kutoka nje ya China kwa sababu alijaribu kukosoa zile sera za ujamaa za China. Kwa hiyo hao matajiri walipokutana, Bill Gates aliulizwa, unaonaje, je, watu ni wanatosha duniani au waongezeke au wapungue? Bill Gates alichokiongea alisema kuwa watu wanatakiwa kupungua. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapokuwa wengi, kunakuwa na uhaba wa mali, kunakuwa na uhaba wa rasilimali, kunakuwa na uhaba wa chakula watu wanapokuwa wengi. Kwa hiyo inabidi watu wapungue, watu waanze kuangalia njia za uzazi wa mpango, na wakianza kuangalia njia za uzazi wa mpango, basi tutapunguza idadi ya watu duniani kwa namna hiyo. Lakini alipoulizwa Elon Musk, Elon Musk yeye alisema kuwa watu walioko duniani ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu alisema watu hata hapa wakijaa kuna anga za mbali. No, kumbuke Elon Musk ameenda kuanzisha mji kwenye sayari ya Mars, ambapo sasa huko anasema watu wengi watakuwa wanaenda huko na nini, amejenga huko makazi kabisa, na watu watakuwa wanaenda kwa ajili ya kupanga kwenye Hayo makazi au hizo nyumba. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini Jack Ma alipoulizwa akasema watu ni wachache, watu watakiwa waongezeke. Akasema imagine kama China tuna watu bilioni 1 na milioni 300, lakini ni wachache, wanatakiwa watu waongezeke, kwa sababu unapokuwa na watu, hiyo ni rasilimali watu ambao wataweza kufanya maendeleo makubwa. Lakini sasa ukumbuke kwa nini Bill Gates aongee hivyo, kwa sababu Bill Gates ni kwenye ule ule mpango wa New World Order. Kwa ndo maana sasa unaona kupitia maongezi haya kama ya Bill Gates wameleta magonjwa mbalimbali ambayo magonjwa haya ni kwa ajili ya kuua watu duniani, yani kwa sababu wanataka idadi ya watu ipungue. Labda watu wasichokielewa ni kitu kimoja, ni kueleweshe kidogo. Ni kuwa hawa Freemason makao yao makuu yako katika jimbo la Georgia, Marekani. Na hata ukiingia kwenye Google search kitu inaitwa Georgia Monument. Georgia Monument utaona pale, kwa sababu Freemason siku zote wataka waende kinyume na Mungu Mwenyezi, Mungu muumba wa mbingu na ardhi ambaye tunamwabudu. Kwa wao wanataka waende kinyume, akileta amri hii na wao wanaleta hii ya kwao. Kwa nini yote hiyo ni kwenda kinyume? Yani wanataka kuenda kinyume, yani ndio hivyo. Kwa ndo maana unaona kuna amri 10 za Mungu ndani ya Biblia, lakini na wao pale kwenye jimbo la Georgia, kwa sababu ndo makao makuu ya Freemason ambayo yapo pale, wamechonga mawe makubwa. Hata ukienda kwenye internet ukiandika tu Georgia Monument utayaona. Wamechonga mawe makubwa, na haya mawe walioyachonga wameandika amri 10 za Freemason. Na hizi amri 10 za Freemason, iko amri ya kupunguza idadi ya watu duniani. Wanaamini dunia imejaa inalemewa. Bill Gates wakati fulani aliwahi kusema kuwa dunia imejaa na inalemewa, kwa hiyo inabidi watu waweze kupungua. Kwa hiyo Bill Gates ndio maana unaona alianzishaga mambo ya chanjo, akaja akaanzisha mambo ya Bill Gates and Melinda Foundation. Ilikuwa inadili na mambo ya chanjo, ikawa inadili na mambo ya uzazi wa mpango. Hiyo yote ikiwa ni kupunguza idadi ya watu, kwa sababu wanaamini kuwa watu tumejaa na watu tuko zaidi ya bilioni 7 duniani. Wanaamini huu wote au watu wote watakiwa waondolewe duniani, alafu wabaki watu milioni 500 tu duniani, ambao hawa pia ni wanachama wa Freemason. Ndio maana unaona hata alipokuwa anaulizwa akasema dunia imefanyaje? Dunia imejaa. Kwa unaona kuna magonjwa yanayoletwa hayaletwi kwa bahati mbaya. Ukimwi haukuletwa kwa bahati mbaya. Unakuja kugundua Ebola haikuletwa kwa bahati mbaya. Unakuja kugundua magonjwa ya kansa hayajaletwa kwa bahati mbaya. No, ni kwa ajili ya kupunguza idadi ya watu. Hata hii COVID-19 haikuletwa kwa bahati mbaya, ni kwa ajili ya kureduce population, ili waweze kupunguza hiyo population ya watu. Ndio maana unaona kuna vitu vya namna hii. Sasa mtu ambaye hajui itakuwa ni rahisi kukataa kusema hapana, hiki unachokiongea ni kitu cha uongo, lakini ni kwa sababu haufuatilii, kwa sababu ulimwengu huu una vitu vingi vimejaa. Wewe wakati unakula ugali na maharage nyumbani kwako na unashiba, unaenda kulala, wenzako hawalali, kwa sababu kuna watu wengi sana wanafanya kazi kwa mipango ya ibilisi, mipango ya shetani. Biblia iko wazi kabisa inasema shetani akijua na muda mchache hana muda wa kulala. Kwa hiyo unapolala na kuanza kubisha, wenzako wapo kazini. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa uweze kulielewa. Kwa hiyo sasa katika hivi vitu vyote ndio maana unaona sasa mpaka vita na vyenyewe vimekuwa ni mpango mojawapo wa kuweza kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa sababu ndio maana unaona Marekani huyu amekuwa ni mvamizi wa mataifa mbalimbali. Marekani huyu alipokuwa anaua watu Iraki 2003 alikuwa hajali, kwa sababu ni kwenye ajenda yake ya ku reduce population ya watu duniani. Marekani huyu amekuja Libya amevamia, watu wamekufa, alikuwa hajali. Huyu ameenda Afghanistan, watu wameuawa pale, hajali. Marekani huyu ameleta migogoro na kuleta mambo mengi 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 ya ajabu huku kwetu Afrika. Unaona Kongo watu wanapigana, nenda Nigeria pale watu wanachinjana, nenda Somalia watu wanauana, nenda maeneo mengine mengi mengi watu wanauana. Kwa nini? Kwa sababu bado mpango ni ule ule wa kupunguza idadi ya watu duniani. Watapunguza kupitia chakula, watapunguza na nikiongelea chakula, unakumbuka nimewahi kuongea sana haya mambo, kupitia vyakula ambavyo ni GMO, genetically modified organism, vyakula ambavyo vinatengenezewa vinasaba, ambavyo vinasaba, I mean, vinatengenezewa, yes, vyakula vinatengenezwa maabara ambavyo vinaweza kulinki na DNA ya watu fulani, ya race fulani, kama ni Waafrika, kama ni Africans, kama ni Indians, kama ni Arabians, yani vyakula hivyo wanavitengeneza maabara ambavyo vikiingia kwenye miili ya hii race au vikiingia kwenye miili ya hawa watu ambao wamewalenga, kama ni watu weusi au kama ni Wahindi au kama ni watu gani, yani vikiingia vinaleta madhara, lakini wao wakila havina shida. Mtu mmoja alikuwa ananiuliza kama hizi GMO zina shida, mbona na wao wanakula?
Hawa watu ni wajanja sana ndugu yangu. Maabara wanaenda wanatengeneza chakula ambacho chakula hiki kitalinki na DNA ya mtu husika ambaye wanataka wamuondoshe. Ndio maana unaona mfano, nikupe mfano mdogo kama nchi ya Korea Kaskazini kwa mtaalam Kim Jong Un. Nchi ya Korea Kaskazini ukijaribu kuiangalia unaona namna ambavyo wanamlinda yule kiongozi wao. Yaani mpaka kinyesi cha Kim Jong Un kinalindwa. Hata siku wanapokutana na Donald Trump mpaka walienda na choo chake. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wana sayansi wakichukua kile kinyesi wana uwezo wa kwenda kutengeneza chakula ambacho chakula hicho kitengenezwa maabara kikaweza kuathiri tu yani ile DNA ya ukoo ule tu. Kwa hiyo ndivyo vitu vya namna hiyo. Lakini tuliwahi kuona hata South Africa kuna dokta mmoja wakati amekaribia kukata roho, alikuwa ni mzungu, wakati amekaribia kukata roho aliongea akasema wao walitengeneza kwenye maabara chakula ambacho chakula hiki kilikuwa kina linki na DNA ya watu weusi, alafu kinafanyika kama nuclear bomb kwenye nini, kwenye miili ya watu. Ndio maana unaona kwenye nchi kama South Africa umeona kuna maambukizi makubwa sana ya nini, ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa katika mpango wao huu kama nilivyokuambia wa kureduce population duniani, ndio maana wanafadhili vita. Takumbuka usemi wa Tupac Omar Shakur, alikuwa ni rapa wa Marekani. Alikuwa ni mtu mweusi, alikuwa anapigania harakati za watu weusi Marekani. Aliwahi kusema kuwa wana pesa za kufadhili vita, lakini hawana pesa za kulisha wenye njaa. Hawana pesa za kuendeleza nchi masikini. Wana pesa za kupigana vita, lakini hawana pesa za kuzisaidia nchi masikini na zenyewe ziweze kutoka kiuchumi. Yaani pesa za kufanya uhaini wanazo, lakini pesa za kuwasaidia watu waweze kutoka kimitaji, waweze kutoka kibiashara, waweze kutoka katika nyanja za kilimo, hiyo pesa hawana, ila wana pesa za kusaidia vita. Kwa hiyo vita hivi ndio maana unaona, jiulize kitu kimoja, watu wataalamu wanatengeneza nuclear bombs, wanatengeneza silaha za kisasa, wanatengeneza bunduki za kisasa, makombora ya kisasa. Niambie, haya makombora yanatengenezewa nani kama sio mwanadamu? Je, ni nani wanaenda kupigana naye? Wanaenda kupigana na wanyama? Sio kweli. Wanaenda kupigana na viumbe wa baharini? Sio kweli. Hivi vitu vyote anayetengenezewa ni binadamu, kwa sababu kuna mpango wa kureduce population. Ndio maana ukiangalia hii vita sasa ya Urusi na Ukraine, unakaa unaangalia Marekani amekaa kufadhili na kuidhinisha na kuorodhesha bajeti. Bunge la Marekani limekaa kuorodhesha bajeti ya fedha ambayo inatakiwa ipelekwe nchini Ukraine kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Ukraine, kuwapa msaada wa silaha, kuwapa msaada wa fedha ili waweze kujikimu pasina kujali ni maisha ya watu, watu wanakufa, hawajali. Lakini kuna mtu mwingine kwa kumalizia hapa anaweza akasema kuwa sasa kwa nini Putin amevamia pale na vitu vya namna hiyo? Putin alivamia kwa sababu ilikuwa ni kwa usalama wa nchi yake yeye mwenyewe, kwa sababu kulikuwa na movement za NATO. NATO anafanya movement ndani ya Ukraine. Yaani Ukraine ni kama kwenye corridor ya Urusi. Na Urusi hawataki, na Urusi na Putin huyu aliwahi kumwambia hata Papa mwaka mmoja kabla hajaanza operesheni yake nchini Ukraine, aliwahi kumwambia Papa kuwa naona NATO wanaanza kufanya shughuli zao za upanuzi hapa Ukraine, lakini huku upande kuna Finland, lakini huku kuna upande mwingine, upande wa Canada na hivyo. Lakini Papa hakuongea chochote, Papa alikaa kimya. Kwa hiyo ndio maana tunaongea hivi kuwa hivi vita sasa, unaona Marekani kwa nini ameingiza mikono zaidi kuisaidia Ukraine kwa fedha, mabilioni ya fedha anayatuma pale, kwa sababu bado ni mpango wa watu hawa wa Illuminati wa New World Order kwa ajili ya kupunguza au kureduce population duniani, kwa ajili ya kupunguza idadi ya watu duniani. Bado ni mpango mkakati wa Marekani. Kwa hiyo unatakiwa vitu vingine uweze kuvijua, badala ya kushabikia, tafuta ukweli, tafuta reality, tafuta facts, ongea kwa facts, sio unakaa unashabikia na unasema tu oh, sijui nini Urusi sio amefanyaje. Ah, no, no, ni kwa sababu Urusi yeye alienda kuvamia pale kwa sababu nchi yake ilikuwa inatishiwa. Asingeenda kuvamia yeye, wangeenda kumvamia yeye. Hilo ndo jambo natakiwa uweze kulijua. Lakini jiulize maswali, kwa Marekani walipokuja kumvamia Gaddafi pamoja na NATO aliwakosea nini? Walipomvamia nini mzee nani Saddam Hussein pale Libya aliwakosea nini? Walipoivamia Afghanistan, walipoenda kumuondoa pale nini Mula Muhammad aliwakosea nini? Wamarekani wamefanya operation nyingi Syria, Al-Assad amewakosea nini? Ni kwa sababu vita viko kwenye mpango mkakati, katika mipango yao ya kupunguza idadi ya watu duniani. Vita na vyenyewe pia.
Ni njia mojawapo ya kupunguza idadi ya watu duniani, pamoja na magonjwa, pamoja na vyakula. Kwa hata chakula unachokula, angalia unakula chakula cha aina gani. Je, hiki chakula ni chakula cha asili au ni vyakula hivi vyakula chotara? Yaani kuna mbegu chotara, wanaita mbegu chotara. Hizo mbegu ndugu yangu, kama kuna mahali unaweza ukapata mbegu ya asili, naenda kanunue mbegu ya asili upande mwenyewe ule. Lakini hizi mbegu chotara zina shida na zenyewe, kwa sababu bado ni mipango yao. Na hapa nimekuwa nikiongea sana kuhusiana na mipango ya kupunguza idadi ya watu duniani ambayo wamekuwa wakiitumia hawa ndugu zetu ambao baadhi yao akili zao zimeharibika, kwa sababu sio wazungu wote wabaya, hilo tuweze kulijua, si wazungu wote wabaya, lakini kuna watu ambao wale wakoloni, kuna wakoloni wa kizungu ndio naowaongelea, kwa sababu sio wazungu wote wabaya, kwa sababu kama wote wangekuwa ni wabaya, na wao wanaona kuna wazungu wenzao wanakufa, lakini na wao wanaendelea kusapoti tu ili wazungu wenzao waendelee kufa, kwa sababu ambacho kingeleta amani kati ya Urusi na Ukraine ni mikataba waliokuwa wameingia. Kuna peace treaty, mkataba wa mwaka 1990 na 1997. Yes, unaitwa peace treaty, no. Nimesahau mkataba unaitwaje, lakini wangeweza kuenda kwenye huo mkataba ambao waliwekeana kati ya Urusi na Ukraine, ambapo Ukraine ilipokuwa inajiondoa na kukawa huo ndio mwanzo wa kuvunjika Union Soviet. Na ndio maana unaona huyu rais wa mwisho wa USSR Mikhail Gorbachev amekufa juzi. Putin ameenda pale, ametoa heshima zake, lakini kwenye mazishi hakuhudhuria. Yaani wamezika bila rais wa nchi. Kwa nini? Kwa sababu Gorbachev, Urusi anaonekana kuwa ni kibaraka mtiifu kwa mataifa ya magharibi aliyesababisha umoja wa Kisovieti kuanguka na Urusi kuanza kumbwela mbwela. Ndio sasa hivi Putin anakuja kwanza kuinyanyua, kuirudisha Urusi kwenye misingi ile ya Vladimir Ulyanov Lenin, kwenye misingi ya kina Joseph Stalin, kwenye misingi ya kina Leon Trotsky na kwenye misingi ya kina Nikita. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo ilivyo. Nikushukuru sana mwana IBM Channel. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asanteni sana sana.